Leo tumewasikiliza watu 33, lakini wenye kero 23. Maana wengine walikuwa na kero moja hiyo hiyo kama kikundi. Kwa hiyo la kwanza ni wapongeze watendaji kwa lile la wiki iliyopita, kwa yale ambayo tulikuwa tumeamua, mengi nimeona mmeyashughulikia vizuri. Ni mwanzo mzuri. Mimi ninachopenda ni yale ambayo tunaamua hapa yakafanyiwe kazi. Kuna kama mambo matatu hivi yalikuwa bado yako pending, kwa hiyo mwenyekiti utawakumbusha waendelee ku nani. Lakini la pili, mtoe ushirikiano kwa haya mengine ambayo tumeamua leo. Kuja kuwasikiliza wananchi kero bila majawabu ni kazi bure, ni sana kijiwe cha kupiga soga. Lazima tutoe matumaini kwamba serikali inashughulikia na kupata majawabu. Kwa hiyo mengi hapa naelekeza, mkuu wa wilaya fanya hiki, mkurugenzi fanya hiki, fulani fanya hiki. Mkienda kule mnawahusisha wale waliolalamika waone kwamba wameshirikishwa katika utatuzi wa jambo lingine. Sio sawa, si tulienda tumeshamaliza wewe umeenda mbona hawa wanarudi tena kulalamika huku kwangu? Kwa hiyo ningeomba katika utatuzi huo, kama tunaliamua hili jambo, mnaanza na yule aliyelalamika kumuhusisha katika hilo jambo, mnahakikisha linafika mwisho, mnalipatia majibu. Sasa siku ya kwanza nilisikiliza watu 65, leo watu 33. Ningependa idadi iendelee kupungua. Kwa hiyo tuendelee kama tulijiwekea utaratibu huo ambao niliwekeza mara ya kwanza wa kusikiliza kero za ardhi, kwa sababu mambo mengi hapa ni ardhi, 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 mashamba, mashamba. Kwa hiyo yote hayo tujiwekee utaratibu wa sisi nayo yasimfikie mkuu wa wilaya, yasinifikie mkuu wa mkoa, muyashughulikie. Sijaona jambo kubwa hapa ambalo limeongelewa leo ambalo linaweza likasema hii ni kazi ya mkuu wa mkoa. Hamna, ni huko chini huko. Lazima tukaze, tuweke mkazo wa kushughulikia kero hizi za wananchi. Kwa hiyo wakuu wa wilaya wabaneni, wakurugenzi, kwenye madawati yenu lazima na nyie muwe na wataalamu kama mimi hivi, na wako hapa hapa watu. Lakini leo mmeona asubuhi basi ili mradi niseme watu wote wepo, wameletwa watu wote. Kaja afisa elimu, kaja sijui mama lishe, nani afisa maendeleo jamii. Waje watu wale ambao unajua kabisa. Yaani hapa katika mtu ambaye hataki kuondoka, hata wakiondoka wote ni mtu wa ardhi. Lazima atakuwepo tu. Ardhi, jeshi la polisi kidogo, malalamiko malalamiko hivi. Kwa hiyo na hao watu wa taasisi, sio kwamba leo TARURA hamjaguswa. TANROADS mmeona ni mafidia tu. Lazima mnakuwepo. Leo watu wa NSSF sijawaona. Lazima wawepo. Kuna watu hapa wanakuwa na madai yao. Hivi ofisi hapa ya mambo ya leba hamna eh? Bado wako Mpanda, wako nani Sumbawanga. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinatokea. TANESCO mnatuma mwakilishi, sio lazima uje mkurugenzi. TANROADS mnatuma mwakilishi. Napenda tu uwakilishi wa taasisi fulani uwepo hapo, sio lazima mkurugenzi. Kwa hiyo na watu hao wa ardhi, mwanasheria, hao ndio naowahitaji katika halmashauri. Ardhi, mwanasheria, na mkurugenzi kama yupo au kaimu. Basi mengine haya mtakuwa na tumeongelea swala sio la nini, mnaenda mnapeana kazi ya kwenda kufanya. Sio tukusanye watu wengi hapa wawepo tu, lakini tunataka wale ambao kero nyingi zinakuwepo. Kwa hiyo kubwa ninalosisitiza, mfike kwenye vikao wakuu nyie taasisi mbalimbali, lakini na watendaji ofisi ya manispaa kwa maana ya ardhi, mwanasheria na mkurugenzi. Mwisho, haya tunayoyaamua ni kipindi hiki sasa cha kwenda kufanyia kazi. Najisikia vibaya sana pale mwananchi akija hapa aseme toka umeagiza siku ile hamna kitu chochote. Mtanifikisha mahali pagumu sasa. Na mimi huwa sipendi kufika katika maeneo haya kwamba sasa nimetoa maagizo na mimi naonekana sasa kama si unaona hata mkuu wa mkoa hamsikilizi. Sasa itakuwa sio picha nzuri. Kwa hiyo haya tunayoyaamua hapa mkayafanyie kazi haraka, lakini ili kuondoa malalamiko mnawashirikisha hao waliolalamika. Otherwise nimefurahi kwa kazi zilizofanyika kwa kikao kilichopita.
Na naamini kabisa na haya ambayo tumeongea leo tutaenda kuyafanyia kazi. Natakia kila la heri. Asante.